Mheshimiwa Waziri, mradi huu ulikuwa na ujenzi wa tenki la lita 50,000 ambayo liko mbele yako. Tulikuwa na tenki kubwa la lita 150,000 ambalo liko juu kule kwenye mlima kwa ajili ya kusambaza maji kwa wananchi. Tulikuwa na mfumo wa sola ambazo ziko mbele yako unaziona.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha zaidi ya milioni 323 wanaishozi waweze kupata maji safi na salama. Mradi huu unaenda kuhudumia zaidi ya wananchi 7,000. Hapa kulikuwa hakuna maji, sasa pana maji. Jamani, mambo yenu, nimeenda kukagua ule mradi, sidhani kama nimezidi zaidi ya dakika 5. Mradi mzuri unaonekana, kazi imefanyika. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Mkoa wa Kagera si maskini wa vyanzo vya maji. Mkoa wa Kagera una ziwa Victoria. Mkoa wa Kagera una mto Kagera. Niwaombe na kuwaelekeza Wizara ya Maji, maeneo ya vijiji ambavyo vimeambatana na uwanda huu wa ziwa Victoria, lazima mpango mkakati uweke kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wananufaika na uwepo wa ziwa Victoria. Mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitokuwa kikwazo kwa wananchi wa Misenyi kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Mheshimiwa Waziri, miaka 2 iliyopita hapa ndani ya jimbo la Nkenge wilaya ya Misenyi, mabadiliko ya miradi ya maji ni makubwa, ni makubwa kama viongozi wangu wa chama walivyosema. Maanake nasema Mheshimiwa Waziri, umetuletea mlipuko wa maji ndani ya wilaya ya Misenyi. Kila sehemu watu sasa hivi wanapata maji safi na salama. Niendelee kukupongeza, umekuwa msikivu hata pale bungeni tunapoleta mahitaji ya miradi ya maji, na siku zote umekuwa mstari wa mbele kusikiliza wabunge wenzako kuhakikisha kila